Tungependa kufahamu hali ya Mheshimiwa Zitto mpaka sasa hivi.
Kwanza kama ambavyo mdhamini wa ndugu Zitto alisema jana mahakamani ni kwamba ndugu Zitto alitarajiwa awe amerudi jana kutoka Marekani kuja Tanzania, sababu ikumbukwe kwamba ndugu Zitto alikuwa na ziara ya kwake ya chama kwenda kwenye nchi mbalimbali barani Ulaya na baadaye Amerika. Kwa hiyo alipata homa na akapata mapumziko. Sasa anaendelea vizuri, tunawasiliana naye, nasema anaendelea vizuri, na tarehe iliyopangwa kwa hiyo ya kesi, maanake wamepanga tarehe 18 saba zijazo. Tuna matumaini makubwa kama Mwenyezi Mungu atamjalia, anaweza kurudi Tanzania na kuja kwenye kesi, sababu uamuzi unaokuja kutolewa tarehe 18 ni muhimu kwa kama ndugu Zitto ana kesi ya kujibu ama la.
Sio kwamba hofu tu aliyokuwa nayo ndio imempelekea ashinde kurejea.
Hapana, Zitto anaumwa na hatarudi nyumbani, sio kwa sababu ya hofu. Sisi tunaamini kwamba majaribio yote ya kumdhuru Zitto hayawezi kufanikiwa. Zitto alitoa kauli zile za kupokea vitisho vya wana CCM kwa sababu ilikuwa ni muhimu kupaza sauti katika mapambano haya. Kupaza sauti ni kitu muhimu katika kuzuia uovu. Haimaanishi kwamba hatorudi, atakaa nje. Zitto atarudi nyumbani. Zitto hajaruhusiwa mpaka nilivyoongea naye jana usiku. Sijajua hali ya leo kwa sababu sijawasiliana naye.